Karibuni tena wapenzi kwenye video nyingine na mimi Bariki, natumaini hamjambo, mko wazima afya, mimi si jambo. Leo nataka kuonyesha jinsi gani ninavyomtengenezea mwanangu yai, na huwa natengeneza hivi mara kwa mara, hasa pale ninapoona nimekosa idea chakula gani cha kumpikia, au nyumbani hamna chakula, au saa nyingine na haraka, au saa nyingine nakuwa nimechoka kama mzazi. Na kwa njia hii anakula mboga za majani, anakula na protein, kwa hiyo anapata virutubisho anavyohitaji. Na huwa nahakikisha nyumbani ninakuwa na spinach. Hizi spinach zinakuwa zipo tayari kwenye freezer, ukienda kuzinunua, ukienda dukani ama supermarket utazipata. Huwa nakuwa nazo. Kwa hiyo nachukua kidonge kimoja kama hivi, halafu huwa nasubiri kinayeyuka. Kisha yeyuka kidonge kimoja kama hivi inakuwa ni nyingi, si unaona kwa mtoto hizi zinamtosha. Halafu mara nyingine pia naweka na karoti. Kama unakuwa huna kimoja wapo, sio lazima uweke vyote. Saa nyingine mimi naweka tu spinach, saa nyingine naweka karoti, lakini mara nyingi natengeneza na spinach. Ni rahisi sana kutengeneza, yaani kama vile unakaanga mayai lakini unaongeza na vitu vingine ili mtoto ashibe na apate virutubisho vyote anavyohitaji. Kwa sababu saa nyingine watoto hawali mboga mboga za majani, kwa hiyo kwa njia kama hizi inasaidia kwamba mtoto anapata mboga. Unachanganya na hivi, nawekaga na chumvi kidogo sana hivyo. Kuna watu wananiulizaga saa nyingine ni mayai yapi yanafaa. Kama una yale mayai ya kienyeji ni vizuri sana, au kama una mayai ya organic kama huko Ulaya yapo hayo ni vizuri sana. Hata mayai ya kawaida ni sawa, haijalishi. Mimi huwa natumia yale mayai ambayo nakuwa nayo nyumbani. Nachanganya vizuri ili spinach isichanganyikane vizuri na mayai na karoti. So, kama unakuwa hauna hizi spinach ambazo zimeshakatwa tayari, kwa sababu zenyewe zinakuwa zipo tayari, unaweza kukatakata vipande vidogo, lakini ni vizuri ununue tayari ambazo zimeshakatwa ili zisikusumbue. So kishamaliza, unaweka mafuta yako kwenye kikaango chako hivyo, alafu unakaanga mayai yako. Mayai yangu yameshakuwa tayari kama mnavyoona, kila kitu kimechanganyikana vizuri. Na ndo hivi huwa namtengenezaga mwanangu haya mayai. Unaweza nikampa mchana kama chakula cha mchana, chakula cha jioni. Kwa hiyo pale ninapokuwa naona sina kitu cha kupika au nimekosa idea, huwa namtengenezea hivi na yeye huwa anakula na anapenda. Kwa hiyo na wewe ukijaribisha kwa mtoto wako utaniambia. Haya mayai unaweza ukampa mtoto kuanzia pale miezi 9 hadi huko na kuendelea, au wewe utakapoona mtoto wako yupo tayari kwa kula chakula. Ukiwa unampa chakula anakula, mpe. Mimi mwanangu sasa hivi ana mwaka na karibia miezi 3, kwa hiyo amekula hivi kuanzia na miezi 9 hapo. Kwa hiyo haina shida kwa mtoto wako kama bado ni mdogo. Jaribisha kwanza uone. Utaniambia hapo chini kwenye comment unataka kuona video gani kwa wakati mwingine na kwa siku nyingine. Wapenzi, kwa elini.